Wafanyabiashara wa soko la Isiolo wamewasilisha ombi kwa gavana wa kaunti hiyo Abdi Guyo wakimtaka kuharakisha kukamilisha ujenzi wa soko hilo ambalo limechukua zaidi ya miaka 5 kukamilika. Wafanyabiashara hao ambao wengi wao huuza bidhaa kando ya barabara wanasema wanahatarisha maisha yao kutokana na ajali za magari na pikipiki. Aidha, wamemtaka gavana aelekeze rasilimali zinazohitajika kwenye mradi huo ili kuhakikisha soko hilo linakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu kama alivyoahidi wakati wa kampeni.
Lakini tunaomba serikali ya kaunti yaharakishe mahali hapo imebakisha, sio tu mtuambie mwezi wa pili alafu ikose, kwa sababu tumeambiwa na Osman ni mwezi wa pili watakuwa wamefungua, lakini waharakishe hiyo mwezi wa pili basi iwe ni hiyo. Kwa hivyo sisi kama wanasoko tumefurahi sana na tumeona soko imeenda vizuri, na tunaomba gavana atuharakishie ili tuingie mahali hapo, na hiyo hisia ikawa please ni mahali ya kukuja kupiga siasa 2027. Hebu watumalizie saa hii tuingie ndani tupige siasa tukiwa hapo 2027.
Watu ambao wako kwa barabara, wako kwa CBD, hii stall zote tupeleke kule because of the expansion ya Northern Gateway project ya Modogashe Moyale Mandera Road, na pia hii barabara ya Ethiopia itakuwa transport hub in the region. Kwa hivyo we need to prepare ourselves as a county, as a county leadership, as municipality board, so that we have a conducive business environment for economic growth.